Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku nyingine tena njema kwako wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi mahali popote ulipo, iwe upo ndani ya Tanzania hii ama nje ya nchi ya Tanzania, basi ni wakati mzuri wa bahati kwako, kwa sababu leo iko njia ya wewe kwenda katika mafanikio yako kupitia maombi ambayo nitayaongoza siku ya leo. Naomba uwe makini kunifuatilia, kwa sababu ninajua leo kuna majibu chini ya jua, maana Mungu anayeketi kati ya mbingu za mbingu, aliye juu, aliye mkuu, atafanya njia kwa ajili yako. Kwa hiyo wakati ukiwa unanisikiliza, unaweza ukashare maombi haya hata kwa rafiki yako pia, naye akaweza kuyasikia, kwa sababu ni maombi ambayo yanaenda kufungua maisha yako. Kuwa makini na kunisikiliza. Leo ni siku ambayo nataka nifanye maombi yenye nguvu ya kipekee, na maombi yangu ambayo nayafanya siku ya leo ni maombi ya kuharibu uchawi wa mafundo. Nataka nifanye maombi ya kuharibu nguvu ya uchawi wa mafundo, au kuharibu wale walogao kwa kupiga mafundo. Neno hili limeandikwa kwenye Biblia, ukisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 kuanzia mstari ule wa 9 hadi mstari wa 11, utaona Biblia ikielezea kwa habari ya walogao kwa kupiga mafundo, na inatambua kwamba uko uchawi wa watu walogao kwa kupiga mafundo. Hem, tuangalie maandiko haya kisha ili niweze kukueleza vizuri na uanze kujua kwamba wakati mwingine unaweza ukawa unapitia katika hali ngumu, kumbe kwa sababu kuna wachawi wapo ambao waliotengeneza vifungo, wakafunga, wakaloga kupiga mafundo, wakakamata maisha yako, wakayazuia maisha yako yasiweze kuendelea. Na leo unashangaa kile unalofanya linashindikana, kumbe wamekushikilia, wamekuloga kabisa, wamekukandamiza na hawataki kukuachia. Lakini leo hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lazima uachiliwe. Kwa hiyo Biblia inaweka wazi kabisa kwamba wako hao maadui wanaologa kwa kupiga mafundo, wanafanya uchawi, wanafanya wengine wasiendelee, wanafanya wengine watu wa kuhangaika hangaika kwa sababu wao wamewafunga, wamewazuia mahali. Hebu tuangalie kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 na ule mstari wa 9 hadi mstari wa 11. Nianzie hapo katika utangulizi wa maombi yangu siku ya leo. Biblia inaongea wazi wazi na kusema maneno haya, karabasikali shalada. Inasema kwamba utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo wa mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mtu mwenye kubashiri, wala msiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Ni mstari wa 11. Ngoja nirudie tena kwa faida yako nilisikie vizuri. Mungu anasema hivi, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo wa mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mtu mwenye kubashiri, wala msiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu atazamaye bao. Sikia, Biblia inasema wazi kwamba asionekane mtu alogae kwa kupiga mafundo, asionekane mtu apandishaye pepo, asionekane mtu atazamaye nyakati mbaya, asionekane mtu anayetazama bao. Sikia nikwambie, leo hii kuna watu ambao wamefanya vitu hivi kwa kupitia uganga na uchawi wao, wakawafunga watu wasiokuwa na hatia. Maisha yako yalikuwa yanaenda vizuri, maisha yako yalikuwa yanaenda vizuri, lakini kwa sababu ya mshirikina moja akaenda mahali kwa mganga, akaenda akatazama bao, akaenda akabashiri kule, akafunga maisha yako. Leo amezuia biashara yako, leo amezuia elimu yako, ama leo ameharibu ndoa yako. Ndio maana Mungu anasema watu hawataki kuonekana, hawataki kuwepo kwa sababu ni waharibifu. Wanaita ndio waganga, wanasema wanasaidia watu, lakini ndani yao kuna uharibifu. Watu wanapoendea wanaanza kufanya vitu vya kuwafunga wengine. Saa nyingine mimi sasa hivi ninavyoongea hapa, wewe unanisikiliza, ni mtu ambaye umelogwa hata na jirani yako au na ndugu yako, au umelogwa kwa sababu ya cheo chako Kazini au umelogwa kwa sababu ulikuwa na akili sana. Kuna wachawi wamekufunga, wameharibu maisha yako, wamekutawanyishia baraka zako. Leo umekuwa mtu wa kutangatanga. Na ndio maana nasema hivi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leo lazima niharibu uchawi. Hiyo imetokana na kubashiri na kusiri, hiyo imetokana na wale wa maluani waliopandisha mapepo wakakufunga, hiyo imetokana na mafundo yao. Leo lazima tuteketeze, lazima tusambaratishe, kwa sababu imeandikwa, asionekana apandishe pepo wala alogae kupiga mafundo wala mchawi, kwa jina la Yesu Kristo. Huo uchawi lazima uondoke na maisha yako lazima yafunguliwe. Kwa hiyo nataka nifanye maombi ya kuharibu kabisa na kuteketeza roho zote za uchawi, roho zote zinazokufanya uwe mawindo, roho zote za giza lazima zitoke katika maisha yako na maisha yako yaweze kufunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na hakuna atakayeweza kupinga maombi ya leo. Kwa hiyo sasa kuna wengine ambao mmeloga kwa kupiga mafundo, umewekewa mafundo 7, mwingine mafundo 12, mwingine mafundo 3. Waliofunga mafundo yao wamefunga ili usifanikiwe, wamefunga ili usiendelee. Leo katika jina la Yesu Kristo ninasambaratisha na kuharibu wote waliogopa kupiga mafundo, na mafundo yaliyofunga kazi yako, yaliyofunga nyota yako, yaliyofunga kibali chako, yaliyofunga ndoa yako, lazima yapasuke na ukatika siku ya leo, na maisha yako yaanze kufanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wala hakuna atakayeweza kuzuia kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba nifuatishe maombi haya na uombe kwa ujasiri, maana leo ni siku yako kutoka. Sema kwa sauti mahali hapo ulipo, sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe sehemu yote niliyokosea kwa kujua au kwa kutokujua. Ninatubu leo, naomba unisamehe. Asante Mfalme wa amani kwa kuniosha na kunitakasa kwa damu yako, maana leo hii umenifanya kuwa huru. Ninakiri Bwana siku ya leo ukayafungue maisha yangu. Ninakiri Bwana siku ya leo ukayatakase maisha yangu. Nahitaji kuwa huru, nahitaji kufunguliwa. Na kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, mchawi yote aliloga mafundo akafunga mafundo ili kuharibu maisha yangu, ili kuharibu kazi yangu, ili kuharibu huduma yangu, ili kuharibu maendeleo yangu, kwa jina la Yesu Kristo, huo uchawi wa mafundo leo nauteketeza, leo ninauvunja, leo ninauharibu kwa jina la Yesu, na usambaratisha, ninauangamiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama ilivyoandikwa, asionekane alogae kwa kupiga mafundo kwa jina la Yesu Kristo. Nami leo hii kwa mamlaka ya jina Yesu mwana Mungu ninavunja uchawi wa mafundo, navunja uchawi wa mafundo na usambaratisha katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Mweka mkono wako kifuani, nataka niharibu uchawi wa mafundo katika maisha yako, na kila aina mapepo anakushikilia lazima ateketee. Weka mkono wako kifuani sasa, nataka nikuombee. Raka sakapa raka shakarabae, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, wewe pepo, wewe jini, wewe maluani, wewe mchawi, katika jina la Yesu Kristo uliyefunga maisha mtu huyo kupitia yale mafundo, kupitia zile kafara za damu, leo nakwambia achia, achia kazi, achia kazi ya baba huyo, achia kazi ya kijana huyo, achia kazi ya mama huyo, achia kazi ya binti huyo, achia elimu ya kijana huyo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema achia mara moja katika jina Yesu. Hiyo ulitumwa ukawekewa maagano kwamba usimwachie mtu huyo. Leo kwa sauti hii ninakuamrisha kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo, nakwambia mwachie, nakwambia achia mara moja katika jina la Yesu Kristo. Ninamfungua mtu huyo, hauwezi kumzuia tena. Ninaharibu mafundo yako, ninaharibu magereza yako, nayateketeza kwa jina la Yesu Kristo, ninayavunja kwa damu ya Yesu. Nasema hivi siku ya leo ninafungua maisha yako sasa. Nafungua maisha yako. Wewe ambao umefungwa usipate kibali, leo lazima upate kibali. Uliyefungwa usipate kazi, nafungua mlango wa kazi. Uliyefungwa uchumi wako, ninaufungua kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa hivi naondoa ngome ambazo zimekushikilia kwa muda mrefu, naziteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Navunja vunja ilizi zote, maana imeandikwa, ole wao wanawake wale wawekao ilizi katika viungo vyote vya mikono yao, ili wawinde roho za watu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Hizo ilizi ambazo zimekuwinda, zinawinda kazi yako, nasambaratisha, naziteketeza kwa damu Yesu, ninazivunja leo. Nafungua maisha yako, ninafungua elimu yako, na kama kulikuwa kuna ugonjwa ndani yako, sasa hivi sauti unavyosikia, ninaondoa ugonjwa kwa jina la Yesu, naondoa ugonjwa kwa jina la Yesu, na amuru uzima uingie ndani yako, na kuanzia sasa ninatangaza huru katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa hivi uchawi wa mafundo hauna nguvu juu yako, umekombolewa na kuingiza katika agano la damu ya Yesu Kristo, na baraka na mafanikio vikufuate kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Nazarethi nimeomba na kuamini, amen. Naomba ushare maombi haya na kwa watu wengine. Mungu akubariki sana, Mungu akufungue, na lote ambao utaliona katika maombi haya nifuate inbox, nitumie message niweze kuelekeza nitakufanya. Mungu akubariki sana, amen, amen. Mungu akubariki sana. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mshindi, wewe ni shujaa. Mungu akubariki na uzidi kuwa juu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, wala usionekane wa kukuzuia. Umebarikiwa.
Umeinuliwa, wewe ni mtu mkuu. Naomba usahau kushare kabisa maombi haya, ni vema ukaendelea kuyashare na kwa wengine waweze kuyapata. Mungu akubariki, na usiache kusubscribe channel yetu. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.